SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Okay, nimekutana pia na Dingi sehemu ambayo unapata nafasi ya kwenda kuona Mlima Kilimanjaro kwa ukubwa, kwa kuupanda kabisa. Heshima yako.
Ah, fresh kabisa.
Hongera pia. Ni mara ngapi unakuwa hapa?
Ah, mara ya kwanza tangu nimezaliwa. Ni aibu kwa kweli. Nikiwa kama Mtanzania kijana sijawahi kusogea hili eneo na tamba tamba, nimepiga picha niko New York, Dallas, Texas, sijui niko Amsterdam, sijui wapi. Alafu kwenye hifadhi ambayo ya taifa sijawahi kufika. Nimesema na nimeweza na washawishi vijana wenzangu, wasanii, tarehe 28 mwezi wa 9, Mheshimiwa Waziri Hamisi Kigwangalla anatuleta kupanda mlima wa Kilimanjaro kuhamasisha vijana wote, wananchi wote, twende tukapande ule mlima. Kumbe inawezekana. Kama nimefika leo getini, nitafika kileleni.
Yeah. Tutatoboa.
Nitatoboa. Wanasema manjada wajada.
Nice. Mi kitu ambacho kimenishangaza ni bei ya kwa Watanzania ni 100,000 tu. Wewe nini kimekushangaza zaidi?
Kiukweli mimi nilikuwa naogopa kila kitu. Nilikuwa najua huko labda kuna mambo ya kitalii na nini, lakini kumbe matokeo yake kila kitu kipo simple tu. 100,000 kupanda mlima, watu wanaspend kiasi gani kuliko sehemu zingine.
Yeah.
Tuje tuchangie. Hizi ndo sehemu zetu ambazo si za kutambia. Huu ni mlima wa kwanza duniani ambayo uko peke yake. Nimejua leo hiyo elimu. Yaani mlima wa kwanza duniani ambao umesimama peke yake ndio wa kwanza.
Umesimama peke yake.
Yeah.
Na ni kitu gani pia umependa sana baada ya kufika hapa?
Hali ya hewa. The weather is cool. Yaani the weather is kama Morogoro Mkuyuni.
Yaani hakuna joto. Yeah.
Yeah.
Unapigia pasi nyumbani.
Jamani ni kweli kama Morogoro Mkuyuni hali ya hewa. Fanya poa.
Kubwa sana.
Asante. Tule nyama, tule nyama.
Haya. Sawa sawa.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.